Mambo vipi wapenzi wafuatiliaji na watazamaji wa channel hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi. Bwana Shaban Alikamwe, msemaji wa klabu ya Young Africans, baada ya mchezo wao Young Africans dhidi ya Tabora United, msemaji wa Young Africans ameweza kuzungumzia ofa ambazo tayari zimeshafika katika klabu ya Young Africans kuhitajika baadhi ya wachezaji wao nyota tegemezi wa kikosi cha kwanza na timu ambazo zinawahitaji au timu ambazo zishapeleka ofa kwa ajili ya kufanya mazungumzo na klabu ya Young Africans. Alikamwe amesema kwamba mchezaji ambaye mwenye ofa nyingi zaidi kuliko ni Clement Waridi Mzize. Huyu ndio ana ofa hapa Tanzania tayari ofa moja ishaenda ambayo ni ya Azam Sports Club, lakini Afrika pia katika klabu kubwa na pia zipo klabu ambazo zinamhitaji Clement Mzize tayari zishapeleka ofa, lakini pia Uturuki kuna timu naye imepeleka ofa kwa Clement Waridi Mzize, lakini pia kuna timu nyingine kutoka Israeli pia imeleta maombi kumtaka Clement Mzize. Pia kuna timu inatoka nchini England pia inamtaka Clement Mzize. Kwa yeye kama msemaji wa Yanga amesema ofa zote wamezipokea, lakini anaona kabisa kuna ofa kubwa zaidi zipo nje ya Afrika hii. Naamini hizo ndizo zitakazoweza kunufaika au kufaidika kwa Clement Waridi Mzize, kwa sababu kuna ofa kubwa zaidi ambayo haijawahi kutokea katika klabu ya Young Africans ambayo tayari hivi sasa imeshaingia, ni muda tu na wao kufanya maamuzi ya kuingia mkataba huo. Kwa maelezo ya msemaji wa Young Africans Alikamwe, inamaanisha ya kwamba Clement Mzize hatojiunga na timu ya hapa nchini Tanzania, yani hatojiunga na klabu ya Azam FC, lazima ataenda timu ya nje ya Afrika Mashariki kwenda kutafuta changamoto zingine, kwa sababu Azam ofa walioiweka ni maradufu ya ofa ambazo timu zingine kutoka nje ya Afrika wameiweka kwa Clement Waridi Mzize. Kwa namna hiyo Azam wajiandae tu kutafuta option ya pili, yani wajiandae kutafuta mbadala wa Clement Mzize ambao lengo lao kupata mzao mwenye kiwango bora zaidi hapa nchini Tanzania. Kwa Clement Mzize inaonyesha kwamba hili swala linakuwa ni gumu kumpata kwa sababu ya ofa nyingi ambazo tayari zimefika katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans zikimtaka Clement Mzize. Kwa hiyo Azam wafikirie kutafuta mbadala wa Clement Mzize kwa lengo lao la kumpata striker wa Kitanzania ambaye mwenye kiwango bora, mwenye kiwango kizuri kama cha Clement Waridi Mzize. Hayo ni majibu mafupi ambayo ameyatoa Alikamwe na kusema katika kipindi ambacho tutafanya mauzo ya bei ghali ambayo hayajawahi kutokea katika kikosi cha Young Africans ni kwa Clement Mzize kuweza kumuuza katika timu kubwa duniani ambazo zinamhitaji huduma yake ya Clement Mzize. Wamekuja na ofa kubwa zaidi ambayo haijawahi kutokea. Je, ni ofa gani? Ngoja tusubirie muda tutajua. Clement Mzize atauzwa kwa hela kubwa kuliko Fiston Mayele. Tulisikia kwamba Fiston Mayele aliuzwa kwa bilioni 2 na milioni 500. Sasa je, Clement Mzize ataivunja rekodi ya Fiston Mayele kuwa ni mchezaji ambaye atauzwa kwa bei ghali zaidi hapa nchini Tanzania kuliko mchezaji wowote? I said, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kwa kwanza kupata taarifa zingine zaidi zitakazojiri katika channel yetu hii ya Mr. Sakau Online. Asante na niwatakie usikivu mwema.